The future is now.
Jumapili hii kupitia show ya Big Sunday Live wamefanya kitu special kwa ajili ya Zuchu. Unakumbuka kwamba Jumamosi alikuwa na show yake kubwa pale Mlimani City, show ambayo imeenda kuandika historia kabisa kwenye maisha yake ya muziki, kwa sababu hii ni show ya kwanza kubwa anaifanya mbele ya watu wakubwa sana kwenye industry, and of course utakuwa unaelewa kile ambacho kilitokea pale Mlimani City. Sasa Wasafi kupitia show yao ya Big Sunday Live leo walikuwa na kitu ambacho kinaitwa I Am Zuchu Special Edition, ambapo hapa waliwaalika mastaa wote ambao walihudhuria kwenye show ya Zuchu pale Mlimani City Jumapili ya tarehe 18, na wakaweza kufanya nao interview, wakauliza vitu vingi sana kuhusiana na yaliyotokea Mlimani City, lakini mengine mengi sana ambayo yanamhusu Zuchu pamoja na wao binafsi. Nimeona Hamisa Mobetto, lakini kuna members wa Wasafi, RayVanny Lavalava, Queen Darleen pamoja na watu wengine wengi. Lakini mbali na hayo yote ambayo wameyafanya, tukio kubwa la mwisho ni surprise kubwa sana ambayo imefanyika leo kwa kumkabidhi Zuchu gari jipya, gari ambalo limeletwa na Diamond Platnumz akiwa na RayVanny. Sasa haya ndiyo maneno ambayo ameyazungumza mama yake Zuchu, Khadija Kopa, Diamond Platnumz na Zuchu mwenyewe baada ya surprise hii.
Kwa kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ndo mwingi wa rahma na kila kitu alofanya sote tuwe hapa na alomfanya Diamond kupata imani ya kumchukua kijana wangu mpaka leo kufika hapa. Lakini pia kwanza pia nitoe shukrani kwa mama ambaye amemzaa Diamond, amezaa kitu chema kwenye tumbo lake. Maana sisi kina mama ndo wa mwanzo, kabla ya nyinyi tukiwazaa sisi ndo mnafanya vile mnavyovifanya duniani. Kwa namshukuru mama mzaa chema alomzaa Diamond, amezaa mtoto mwema. Lakini shukrani zangu za dhati kwa Diamond, hakuna jambo la kusema kama asante. Lingekuwa liko jengine zaidi ningesema, lakini asante sana mwanangu, asante sana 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 wewe pamoja na lebo yote ya Wasafi pamoja na kina Babtale, kina Salamu, mmemlea mwanangu Fela na vijana wote wanangu kina Lavalava, RayVanny, Mbosso, nilikuwa nikiwaona jinsi wanavyomshughulikia Zuchu.
Labda tumsikilize.
Na leo Zuchu amekuwa mtu mkubwa sana, manake ninapokuambia mimi leo sijalala. Hizo pongezi na shukrani za jana sijalala, sina raha. Walokuwa ndugu zangu walokuwa hawanijui leo wote wamekuja juu, jamani ndugu yenu. Yani salamu na pongezi nchi mbalimbali watu wamenitumia. Na hii yote kwa sababu ya Diamond alikubali mwanangu anaweza na akamwendeleza. Maana alikuwa na haki ya kumkataa, lakini alikubali akamwendeleza, japo mwenyewe anajua, lakini kipaji chochote bila kutengenezwa hakifiki popote. Na kushukuru sana mwanangu, unanifanya manake hata sijui, manake mimi sasa hivi kutembea njiani siwezi, kwa kusema kweli. Watu wanavyonivamia kwa ajili ya Zuchu. Zuchu amekuwa mtu mkubwa sana, alikuwa analia na nini na nini, lakini leo naona umemfuta machozi. Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri, la shari ile baidi inshallah. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu atakuongezea palipopungua. Mwenyezi Mungu, wewe na mama yako na familia yako na familia yote ya Wasafi inshallah. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu muweze kuwasaidia vijana wengine mbali ya Zuchu na wengine na wengine. Asante sana.
Oh yeah. Neno moja pia kwa CEO Diamond Platnumz.
By the way, leo hakuna performance, leo ni hiki tu, au sio? Yeah.
Karibu CEO.
Mi sikuja na maneno mengi kwa sababu hata leo mwenyewe mimi kwa sikujua kando mimi natakiwa nikabidhi, nilijua tu ili kwa jukumu la bwana RayVanny. Na tena nimeambia, lakini tukipenda tumkabidhi kijana mwenzetu Zuchu gari yake yawa. Na lakini kwa hilo tuseme kwa vijana wenzetu waliokuwepo mtaani na watazama sasa hivi, katika maisha kila kitu kinawezekana, lakini lazima tuamini katika ndoto zetu, tusali sana, tumuombe Mwenyezi Mungu na tuombe wazazi wetu watusupport katika ndoto zetu. Tuheshimu kila mtu kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia kesho. Lakini pia tuwe wabunifu na tuwe tuna nidhamu sana sana sana. Mimi nawapenda wote na sina maneno mengi. Namtakia kila la heri Zuchu. Na kingine, Zuchu aige mfano kutoka kwa mama yake. Mama yake ni malkia, ukitaja malkia unamtaja mama yake. Kweli sio kweli?
Lakini siku zote katika kazi yake amekuwa anafanya kazi kweli kweli, hana masiara. Na mimi namwamini sana Zuchu, amepitia miaka 4 Wasafi na amejifunza mengi. Na niwashukuru pia nyinyi kwa kumpokea kwa moyo mkunjufu kabisa. Cha mwisho niwaambie, Wasafi sio ya Diamond, sio ya RayVanny, sio ya Zuchu, sio ya mtu yoyote. Ni yetu sisi wote. Sisi ni vijana ambao tumeamua kukusanyana wenye vipaji, tukasema tushikamane wenyewe kwa wenyewe kutoka katika familia za kimaskini tujikomboe katika maisha. Kwa kesho na kesho kutwa, kama una kipaji chako, kama ni mtangazaji, kama unaimba, kama una dansi, kama unafanya chochote, tunakukaribisha hapa, ni nyumbani kwako wewe.
Nakwambia nyimbo yangu ya kwanza kureleasiwa WCB ilikuwa ni Kwaru, japo watu walikuwa hawajui nani kaimba. Mimi Kwaru miezi mitatu iliyopita nilikuwa naisikiliza niko kwenye daladala. Wallahi nakwambia. Zile jingo inuka zinapigwa niko kwenye daladala. Nakumbuka mdogo wangu tumesimama kwenye daladala, namwambia Konda aloimba huyo hapa Konda. Yaani miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo anza unapopaweza. Kitu kilichoni kidogo kilinifanya nikaonekana ni cover yangu anadekezwa. Kwa hiyo anza unapopaweza, hata kama ni cover, hata kama ni kwenda kwenye studio gani, sijui, we nenda. Hujui nani anakutizama, hujui mlango wako utafunguka lini. Mimi mfano hai.
Well, sasa unamsikia hapo mwishoni Zuchu akiwa anaongea, ana hisia kali sana kwa sababu kitu ambacho amepewa ni kikubwa sana ukizingatia maisha yake yameweza kubadilika ndani ya muda mfupi. Ametambulishwa kwenye mziki ana miezi mitatu, tayari amefanya show kubwa sana, show ambayo imehudhuriwa na watu wazito na ni show ambayo imeweka record ya kutazamwa na watu wengi zaidi ndani ya muda mfupi live YouTube, watu zaidi ya 28,000. Haijawahi kutokea tangu masuala ya online yaanze hapa Tanzania. Kwa hiyo Zuchu anakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata namba hiyo kubwa kabisa ya watazamaji kwa muda mmoja wakiwa live wanamtazama. Unaweza kaelewa kwamba hicho ni kitu kikubwa sana. Mbali na hapo, unafahamu amekutana na matukio mengi sana, ikiwa ni pamoja na kusalimiana ama kukutana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Lakini kama haitoshi, amefika sehemu zingine nyingi sana ndani ya muda huu mfupi wa miezi mitatu. Na mbali hayo yote, Diamond Platnumz kupitia lebo yake ya Wasafi wanamkabidhi Zuchu gari jipya kabisa kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe, mizunguko ya hapa na pale. Unaona kabisa hiki ni kitu kikubwa sana kwake Zuchu, ndio maana hata yeye mwenyewe wakati anazungumza hapa alikuwa emotional, ana hisia kali sana, analia. Na mama yake vile vile Khadija Kopa alivyopata nafasi ya kuzungumza, umemsikia hapo the way ambavyo anazungumza, anamshukuru sana Diamond, lakini anamshukuru mama yake Diamond kwa kumleta Diamond duniani. Unaona kwa kweli nimekuwa ni experience fulani hivi amazing sana kati ya mama na mtoto. Khadija Kopa amekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana, na yeye naweza kusema hajayashuhudia haya maisha ya kukutana na mafanikio haya makubwa ambayo amekutana nayo mtoto wake. Na kuna point amezungumza hapo, anasema kwamba sasa hivi imekuwa tabu hata yeye kutembea mtaani kwa sababu watu wanamkimbilia sababu ya Zuchu. Kwa hiyo Zuchu amekuwa mbaraka ama mbadilisha maisha ya familia yake na kuifanya pengine ipate thamani kubwa zaidi kupitia Diamond pamoja na lebo yake ya Wasafi. Lakini haya yote yamekuwa ni matunda ya uvumilivu ambao amekuwa nao Zuchu. Unakumbuka amesota sana pale Wasafi kama ambavyo amekuwa akijieleza kwenye interviews nyingi sana. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya yale ambayo aliyasubiri kwa kipindi kirefu sana. Na kuna pointi amezungumza hapo mwishoni, anasema miezi mitatu iliyopita alikuwa anapanda daladala na akawa anazungumza na rafiki zake, kuna nyimbo zake zilikuwa zinapigwa kwenye gari na nini, rafiki yake akimwambia, akimtania Konda kwamba aliyoimba ndo huyo hapa. Konda anaona kama anazingua hivi. Na miezi mitatu hiyo ya kutoka kupanda daladala, leo hii anaendesha gari yake mwenyewe. Hongera sana kwako Zuchu, una talent kubwa sana na naamini atazidi kusogea mbali kwa sababu amekuwa na nidhamu ama heshima sana na amepata mikono salama sana WCB, ambao unaona the way ambavyo wako serious katika kuwekeza kwenye kipaji chake. Wanamfanyia vitu vikubwa ndani ya muda mfupi, na kwa haya yote ambayo yanatokea, naamini kwamba hata yeye mwenyewe sasa ndoto zake zinatimia na kuwa kweli. Una mtazamo gani? Una nini cha kusema baada ya haya yote, Zuchu kupewa gari na vinginevyo? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.